Well, bila shaka uko vizuri kabisa hapo ulipo. Hii ni Classic 103 pamoja na SNS ushirikiano kwa ajili ya segment hii ya Champion. Kama kawaida ni sehemu ambayo nakutanisha na watu ambao wanafanya mambo mazito, mambo makubwa, hasa vijana ambao wanafanya vitu vinavyo inspire pia vijana wenzake, vijana wenzao na vitu kama hivyo. Leo nipo na jamaa mmoja hivi ambaye ameupa thamani uji. Huu uji ambao unanyweka nyumbani na sometimes watoto wanapewa, lakini yeye ameupa thamani ya ajabu kabisa, yani kiasi ambacho ukiunywa ule uji, ile mix ambayo imepigwa mle kwenye kikombe, wow, picha tu yenyewe ukiona hivi mate anaanza kutoka. Anaitwa Idrisa Magesa au Idrisa muuza uji. Lakini mimi nashangaa pale wanakuita Sean nini, au ndio yale Bitoz Nyangema anataka aitwe Tupac.
Idrisa. Okay, Idrisa jina lililopo kwenye my government name.
Okay.
Exactly. Alafu kina Sean, unajua tena mtaa ukiamua kukupa majina unakupa majina inayotaka yenyewe.
Yeah.
Lakini kila jina limekuja na historia yake kwa sababu ya vitu fulani fulani ambavyo vilitokea back in the days.
Okay.
Kwa Sean ilitokana na relation ya mimi kuwa ni mtu wa kupenda magari magari back in the days, yes. That used to be.
Okay. Yeah.
Alafu na movies. So nikawa nafananishwa na kina Sean wengi kule.
Okay. Okay.
Exactly. Ndio jina ikapita Sean Sean. Kwa hiyo I always understand mtu akiniita Sean najua huyu ni wa kwanza kipindi fulani.
Yeah.
Exactly. Lakini kuna mtu akiniita Idrisa then I know labda huyu shule shule.
Yeah. Okay.
Alafu mtu akiniita majina yetu ya zamani kama baby ile, najua sasa huyu way back.
Yeah. Okay.
Exactly.
Sawa sawa. Kwa hiyo ukienda pale Mwenge karibu na kituo cha kile Kema au nini kile?
Ni Oilcom.
Oilcom pale. Utakutana na kibanda fulani hivi kinavutia cha rangi ya njano kimeandikwa Habpap.
Exactly. HAB.
Inabidi usome vizuri, yani wake unaweza ukakosea ukapiga tongue twist moja hatari, au sio?
Mtu anakuambia Habpap. Yeah.
Kwa hiyo inakosewa sana, lakini ni Habpap, au sio?
Exactly.
Kwa hiyo Idrisa bana anauza uji, lakini uji wake ni wa tofauti sana kiukweli. Mimi ni miongoni mwa wateja wake wakubwa sana pamoja na familia nzima. Siku ambayo nikiwaleteaga watoto wangu nyumbani wanakunywa ule uji mpaka wanatamani kutafuna kijiko chenyewe, na zile chapati zake hatari sana. So hongera sana Idrisa, so far umeniambia katika mazungumzo ya before kuwasha microphone, wakati tuna set appointment kwamba March unafikisha miaka 3 tangu uanze, ama tangu Habpap ianze, au sio?
Exactly.
Bana, safari imekuwaje mzee so far miaka 3 unaikata hiyo?
Kama sio, kama ndio. Sikuwahi kudhani kama miaka 3 ni michache kiasi, honestly speaking.
Yeah.
Kuanza unasema okay fine, hivi nitamaliza mwaka, nita maintain kwenye game, unajua.
Yeah.
Nitamaliza mwaka wa pili, alafu unajua vitu vina happen to boom.
Sure.
Kwa hiyo ni safari imekuwa hivyo. Safari imekuwa kama safari. Mimi ni msafiri, so safari comes in my head. Safari imekuwa na mipando, mishuko, mipando, mishuko, changamoto kibao. Lakini hivi vitu vyote vimetusukuma. Unajua mpaka leo mtu anaweza kukaa unasema I stand as muuza uji proudly kabisa.
Proudly muuza uji. Yeah.
Yaani hii imekuwa ngumu sana hata mtu ukijitambulisha kwa mtu bana nani Idrisa muuza uji, to make it easy.
Yeah.
Umeona? So kabla hujaniuliza kitu kingine ambacho nakifanya, jua tu mimi ni Idrisa muuza uji.
Okay.
Alafu jina nikishamaliza kuambia hapo utani question tena like muuza uji na ile sura ambayo mtu anakupa, unajua. So experience imekuwa a bit tough, very tough.
Yeah.
Haijawa easy bado, lakini unajua tena ukiwa na introduce kitu tofauti.
Sure.
Exactly. Ni uji tu ule ule, lakini tayari kuna utofauti zake, kwa changamoto zitakuwa ni nyingi tu. Kwa safari so far so good.
So good, lakini bado ni ndefu.
Exactly. Ni ndefu, ni ndefu sana.
Yeah.
Ndefu sana.
So kwa mtu ambaye hafahamu, Habpap maana yake nini?
Exactly. Habpap Porridge and More.
Porridge and porridge and more.
It's porridge and more. Exactly. Yani hiyo tu ni ile Habpap Porridge and More.
Okay.
Lakini Habpap kama Habpap, I always think of it kama brand.
Okay.
Yeah, exactly. So ni brand ya uji ambayo haishii kwenye uji, ndio maana nasema ni uji na zaidi.
Mm-hmm.
Umeona? Ndoto zilizokuwepo mwanzo haziwezi kuwa ndoto zilizopo sasa hivi.
Yeah.
Imekuwa kuna mibadiliko ya kila siku.
Nilivyokuwa nafikiria mara ya kwanza kabisa sivyo ambavyo nafikiria saa hizi. Umeona? Ndo yale masuala ya kwamba unapokuwepo leo sivyo utakapokuwa kesho.
Yeah.
Despite the fact, okay fine, I know, I understand vision ilivyo, lakini hapa kama hapa mwanzo nimepicture kama ni sehemu tu ya kufanya service, sehemu tu ya kuuza uji.
Yeah.
Lakini as time goes sio sehemu ya kuuza uji tu. Umeona? Imekuwa ni sehemu yenye mapenzi tele.
Yes.
Imekuwa ni sehemu watu wanapata huduma. Umeona? Watu wanapata connection wao kama wao. Nataka kuamini hata kuna watu wameshaoana, wamepeana deals nzuri tu, unajua, kupitia sehemu ile ile.
Yeah. Yeah.
Na maana halisi ya Habpap, hii ni connection ya jina la mamangu na product ambayo nimekuwa na user. Exactly. Jina la mamangu ikiwa ni Habiba, HAB, and PAP stands for porridge.
Okay.
In African. Lakini sasa sikuweza kama niwahi kuambia, sikuweza kusema kwamba nijilimit sasa nifanye kitu nijiite something porridge. Umeona? Hapo nitakuwa nimejilimit. Siwezi kufanya zaidi. Au nikifanya zaidi inabidi nije na jina lingine. Umeona? Lakini kwa sababu tulisema niliwaza nataka kutengeneza brand, I had to come up with a name ambayo inaweza ika stand kwa, yenyewe kama yenyewe.
Yeah.
Yeah, so Habpap hata sound yake kwa ngumu hata mimi mwenyewe kwanza hapa kuizoea tu umeona?
Yeah. Wewe mwenyewe akakupa shida. Tongue twister fulani hivi. Yeah.
Lakini as time goes ni rahisi. Kwa hiyo Habpap is a porridge brand, lakini tutegemee mengine zaidi.
Okay.
Exactly.
So Idrisa, umesoma, nafahamu kwamba pia wewe ni mtu wa content, video na ni nini, ni tuweza travel junkie, unapenda sana kusafiri na ni nini, au sio?
Exactly. Exactly. Sana.
I mean, katika biashara yote zote zilizopo mjini hapa na zile ambazo umezisomea kabisa, kwa nini ukaanza kuuza uji mzee?
Okay.
Yeah.
This is always the best question.
Yeah.
Umeona, amna swali nalipenda kama hilo kwa sababu kama kila mtu anafanya kila kitu ambacho tunakiona, kwa nini na mimi nifanye hivi hivi?
Yeah.
Umeona? Hiyo ndio huwa swali langu la kwanza kabla sijafanya kitu. Sasa kama hichi kinafanywa kila mtu, umeona? Hakuna vingine ambavyo vinaweza.
Kwa nini wote turundikane huko?
Exactly. Kwa nini wote tukae sehemu moja? Kwa nini wote tukae kwenye kundi moja?
Yeah.
Na naamini kama mbunifu au mtu yoyote anafanya kitu cha kibunifu, lazima ubunifu wako uonekane. Umeona? Lazima uonekane. Sasa umeongeza nini? Umeongeza thamani kwenye kitu gani? Umeona? Mimi naamini sana kwenye kuongeza thamani na kwenye kuwa tofauti.
Okay.
Umeona? Safari ya kama wote mnaenda kushoto, mimi basi nitaangalia kulia kuna kitu gani. Umeona? Kwa hiyo niliwaza, nimeshawahi kuwaza kufanya project nyingi ambazo pengine ziko related to business zingine ambazo zinaonekana, lakini uji to me kwa sababu ya history, kwa sababu ya kuendeleza kile alichokuwa anafanya bibi, nimewahi kukwambia.
Kwa yule ambaye hajawahi kusikia kabisa, ni kwamba mama bibi ndio alikuwa anauza uji pia Musoma huko.
Kizuri ni kwamba unafahamu. Exactly. Sana bibi. Exactly.
Okay.
Mkendo, bibi yangu Mkendo pale.
Mkendo ya barabara maarufu sana kule.
Kabisa. Kwa hiyo bibi yeye kauza uji, babu yangu amekuwa na duka.
Yeah. Okay.
Wewe unajua hata sisi kama wajukuu growing up, pale pale mkipata likizo ni kwa bibi.
Yeah.
Alafu unajua ukweli ni kwamba mimi sikuwahi kuwaza hata kama eti mimi ndo nitakuja kufanya hii swala. Sasa uji, what is uji? Unajua? Vile tu hata ukifikiria uji is just kama huumwi, kama huendi msibani, unajua uji wa nini sasa?
Yeah.
Au kama sio mtoto anapikia uji, uji wa kitu gani?
Yeah.
Umeona? Lakini good part is hapo hapo nilipoona na nilivyotambua kwamba unajua research ni ya muhimu, eh? Faida za uji pia, unajua binadamu unastahili kutumia uji. Si mbaya hata kutumia uji kila siku kabisa, yani.
Okay.
Kama vile ambavyo unakunywa maji. Kwa hiyo hata uji pia ni kitu cha muhimu, lakini unajua tunakishusha thamani kwa sababu ya matumizi yake. Unajua uji bana unatumika kwenye nini? Mtu akiwa anaumwa ana appetite ndo atumie uji.
Yeah.
Lakini unaweza kaa kweli una appetite yako uji exactly.
Ukapiga uji vizuri tu, kwa sababu mimi nakumbuka kwa kadri nilivyokuwa nakuwa, Familia ikinywa uji labda asubuhi ni kwa sababu labda kidogo pesa hakuna na nini nini. Ndio tunavyo treat uji.
Umeona hiyo kitu? Exactly. Hauna thamani kabisa.
Yes. Ehe, au kama unauzwa jioni basi ni shilingi 150 ngapi?
50, vitu kama hivyo.
But wewe mzee umeuthaminisha 3,000 sasa hivi, eh?
4,000.
4,000, yeah, 4,000 mara mwisho ilikuwa 3,000, 4,000. Na mtu unaitoa 4,000 bila shida kwa sababu ya package ambayo unaipata kwenye kikombe kile cha Habpap.
Exactly. Kikombe kimoja kina vitu vingi.
Yeah.
Na huwa napenda kutumia hii lugha. Kikombe kimoja kina mapenzi mengi.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Kina mapenzi mengi kwa sababu ya huwa tunawaza uji unatoka wapi? Kuanzia kutengeneza unga.
Mhm.
Hata tusianzie hapo. Mkulima. Yaani mapenzi mengi amededicate, unajua muda wake, weka subiri ulezi ukue, mahindi, vitu kama hivyo, unajua mchele, itoke hapo iende dukani, itoke dukani na dukani inakaa.
Yeah.
Ndio nikutane nayo mimi ninunue ile. Si umeelewa?
Yeah.
Iende ikafanyiwe, ipikwe kwa mapenzi. Unaona sasa hiyo series, eh?
Yes.
Na somo kubwa ambalo nalipata hapo ni somo la uvumilivu pia. Kwanza mkulima aliyesubiri product yake ikue, mazao yake yakue kutoka shambani miezi kadhaa, apate soko auze, atoke kuuza tununue, alafu tuifanyie kazi, mpaka anayekuja kutumia anastahili pia kuwa na uvumilivu, kwa sababu product sio ya baridi, ni ya moto.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo unajua kitu cha moto huwezi kwenda kwa papaa.
Yes.
Kwa hiyo na yenyewe lazima uwe tena uvumilivu kwenye kuitumia. Kwa hiyo ukija kuangalia ile chain yake ni uvumilivu mtupu mwanzo mwisho.
Yeah. Ni uvumilivu mwanzo mwisho.
Lakini sasa si kila mtu anaweza kuvumilia.
Okay. Yeah.
We all know. Umeona? Lakini to me, mbali na kwamba tu hivi nimetaka kuendeleza kitu alichokifanya bibi, sikuwahi kudhani kama itakuwa ni mimi. Mimi kama unavyojua nimekuwa sana into filming, masuala ya creative. So hii ni unajua a whole different career.
Sure.
Sasa hawa mimi na step vipi kwenye food business? Unajua, eh? Lakini ukifanya hata kama nime step into it, it doesn't have to be the same. Lazima kuwepo na tofauti. Tofauti kivipi? Okay, fine. Mimi nikawa nimemlenga mtu ambaye hana muda. Hana muda kabisa kusema ana uwezo wa kuvumilia. Nimekwambia uji ni jambo la uvumilivu. Hawezi kuvumilia hata kuchukua unga wake kuanza kusua kwenye sufuria, kusubiri dakika kadhaa, aidha nusu saa au saa moja, afu ndo atumie uji wake. Who does that? Hata ukienda kwenye kibanda cha chips mayai utasema bana chips hapo faster faster, unajua, eh?
Fast, watu sio wavumilivu kabisa.
Exactly. Kabisa. Kwa hiyo yani it has to be quick. Bana mimi nigee zege hapo. Zege mishikaki miwili umemaliza. So uji takes time na utakuta uji nishakuandalia. Na sijakuandalia tu nikuwekee kwenye kikombe afu iishie hapo, no.
Unaweza ukabeba ukaenda nao unakunywa ukiwa njiani, uko kwenye daladala, uko kwenye gari lako, popote pale.
Exactly. Toka popote, toka nao hapo unaweza mpaka Bagamoyo uji wako ni moto.
Yeah. Yeah.
Umeona?
Ni wanashangaa na kutoka nao Mwenge na kuja mpaka nyumbani Afrikana wa moto bado.
Oh, wale think about it. Exactly.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo yani na bado utaenjoy.
Kabisa.
Umemaliza unaongeza na unajua udambu dambu.
Yeah.
Vimeongezwa vitu mule.
Ah, bana vingi.
Vitu vingi sana. Kwa hiyo yani hii ni vurugu mechi. So to me porridge, apart from it being kitu cha kihistoria, kuendeleza kile alichokuwa anafanya bibi yangu, kwa sababu hiyo ni legacy sasa, unajua.
Yeah.
Na legacy haijaanzia kwangu, imeanzia kwake.
Mhm.
Ina maana nili appreciate alichokuwa nakifanya without knowing. Yes, nilitaka kifanye mama, lakini it wasn't possible. So now nakifanya mimi.
Okay.
And you know, stepping into third year, man, si mchezo.
Si mchezo. Siku zote huwaga kuna vibe ya furaha sana pale Habpap nikifika. Utakutana na vijana wengi sasa wanafunzi, unakuta wana chat pale, wanafurahi, wanapiga picha, wanafanyaje. Umewezaje ku create hiyo vibe, hayo mazingira ya furaha kwenye biashara yako?
Kama kila mtumizi wa uji ilikuwa awe ni mgonjwa ambaye hawezi kutumia chakula chochote,
Yeah.
mapenzi tuliyoongeza kwenye kila kikombe chetu hayastahili kukufanya ukakaa bila furaha.
Okay.
Exactly. Siamini kwenye hilo.
Okay.
Lakini hii inaanza na watu wanaotoa huduma. I should be honest with you.
Yes.
Vibe yako ndio itakuwa vibe ya mteja wako.
Mhm.
Naamini hivyo kwa sababu kama wewe utakuwa ni mtu wa vibe ya chini, na mimi ni mtu ambaye naamini sana, umeona? Kama uko na low vibrations, hauwezi kuattract hizi Positive or high vibration.
Yeah.
Huwezi. Tena utakuwa unazikimbiza. Wewe utakuwa una attract zile zile negative vibration. Lakini sisi pale nikianzia mimi mwenyewe. Mimi najitahidi sana kuspread positive and high vibrations kwa sio wateja tu.
Kwa wateja wako.
Kuanzia kwa watu naofanya nao kazi.
Yeah.
Mimi nawaita wadogo zangu wote wale.
Yeah, sure.
Umeona? Wao kama wako na vibe nzuri, watachukua vibe hiyo hiyo watashare na wateja. Hakuna mteja, hata mimi nikiwa mimi, unajua kila mtu ni mteja wa mtu. Hata mimi ni mteja Same.
Sehemu. Yeah.
Exactly. Kila siku.
Nyingi tu tena. Yeah.
Nyingi sana. Kwa hiyo kama nitaenda sehemu nitakutana na low vibration sehemu. Kuna namna unajisikia. Sasa siwezi kuapply ile kitu au nichukue ile kitu nisema it's normal. No, haiwezi kuwa normal. Mimi nataka same vibration, the high vibration, kwa sababu bro, maisha yenyewe haya magumu, wewe mwenyewe you understand. Alafu uende sehemu mteja wako anatoa pesa yake kwa ajili ya huduma.
Yeah.
Unajua mtu unapotoa 4,000 ile sio kwamba tunatoa 4,000 kwa ajili ya kununua product. No, you're paying for the service.
Yes.
Unalipia service. Si umeelewa?
Yeah.
Yaani forget about sasa huu ni uji tu mimi nanunua shilingi 4,000. No, it's the service you get. Yes, it might not be so poshy, lakini there is where we're heading. Si umeelewa eh? Kwa hiyo vibration imeanza kutoka kwangu mimi mwenyewe, alafu imepenya, imeingia kwa watu ambao wanahudumia na mimi mwenyewe kama mhudumu, si umeelewa eh? Kwa hiyo if I can be able to share hizi vibration nzuri kwa wateja, wao pia watajiachia, kwa sababu issue kubwa ni kutengeneza experience. Isiwe uji, iwe maisha. Umeona? Kwa hiyo lifestyle hapa, everybody knows pale pako na vibration.
Kabisa.
Pako hyped. Pale hakuna kununa. Kwa hiyo hata kama you had a bad day.
Yeah. Yeah, ukienda pale lazima kuna namna vibe itabadilika.
Kabisa. Sana, sana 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 sana. Na hicho ndio kitu cha muhimu sana.
Nishai sense sana pale.
You see, nikiwa pale I have to talk with everybody.
Yeah.
Umeona? Yaani mteja usiishie tu kuja ukatoa pesa yako ukachukua product ukaondoka. No. At least tupate hata dakika moja mbili tuweze kuchat, unajua? Kwa sababu kama sitokufanya uwe comfortable.
Yeah. Yeah.
Hii ni sehemu unapata chakula, isishie chakula tu. Get something else, something extra. Si umeelewa? Kwa hiyo vibrations we have to keep it positive all the time.
Yeah. Na ndio maana referral kwenye biashara yako ni kubwa mno.
Yeah.
Mtu yeyote ambaye ameenda pale lazima ata recommend kwa rafiki yake.
Exactly.
So recommendation ya pale si mchezo. Let's talk about aina uji wa ulezi wa mchele, lakini kuna mix za hatari sana pale.
Sana sana.
So far nafahamu kuna wakanda, kuna steak pia ambayo ni product ambayo ulilaunch mwaka jana, sio?
Exactly.
Yes.
Nimelaunch mwaka jana mwezi wa 6 mwishoni.
Kuna mpya tena umekuja, kuna nini? Threesome.
Extravaganza. Okay, threesome ni combination okay, iko hivi. Prices, tunapenda kufanya kitu kimoja. Give more. Yaani wewe toa zaidi. Umeelewa eh? Hiyo ipo tu iwe hivyo. Kwa hiyo hata kwenye jinsi tunavyoset product zetu tuna wakanda, wewe umekuja kwa ajili ya wakanda moja.
Yeah.
Umeona utainunua for 4,000. Kuna mtu anakuja anataka uji mbili. Kuna mtu anakuja anataka uji tatu. Kwa hiyo iko hivi. Uji tatu itakucost let's say 12,000. Umeelewa? Lakini kuliko ikost 12,000, mimi nitakupa uji tatu kwa 10,000 kwa sababu umepurchase uji tatu at once.
Okay.
Si umeelewa?
Yeah.
They say numbers never lie. Mimi siko so cautious kwenye digits. Siwezi kuwa so cautious kwenye digits. Mimi nakuwa so cautious into providing a better service kwa sababu nadhani napaswa kuinvest kwa mteja wangu pia kama ambavyo ana Exactly.
Invest kwako. Yeah.
Kwa sababu bila wateja there's no way sisi tuna move bila wateja. Umeona eh? Na siku hazifanani. Lakini kama wewe utatoa shilingi 10,000, that's just my strategy. Nitakupa uji tatu. I think that's the best way to do.
Yeah.
So umeelewa? Kwa sababu umepurchase mara moja. Kwa hiyo threesome tuli combine upate uji aina zote kwa shilingi 10,000.
Okay.
Si umeelewa? Instead of 12K.
Yeah.
Umeona? Au instead of 15. Lakini vitu vingine ambavyo tunaendelea kufanya ni kama umepurchase let's say uji tatu, extravaganza tatu. Hii extravaganza tumeanzisha December. Yeah. Extravaganza, unajua kila kuna watu wamekuwa wanakuja wanasema wanataka extra toppings, extra toppings. Sasa tukaona okay fine. Hapa I think we should adjust. Iwepo wakanda alafu awepo baba lao.
Babalao.
Exactly.
Awepo baba lao sasa.
Okay.
Huyu Wakanda apate msaidizi wake. So Wakanda ndo the famous.
Yeah, Wakanda ni famous kabisa.
Umeona? Watu walikuwa hawaelewi sasa Wakanda, what is Wakanda?
Yeah.
Naelezea hiyo pia.
Okay.
Naelezea kwa nini Wakanda.
Yeah.
Kwa nini extravaganza? Umesikia maneno haya, maneno ni maneno ambayo unayasikia tu kila siku kwenye miziki ya Sauti Sol na vitu kama hivyo.
Sure. Yeah.
Alafu sisi wenyewe biggest fan of Sauti Sol, umeona? Steak, why steak? Kwa nini tumetumia neno steak? Mtu mwingine ukiambia steak anahisi ni nyama.
Yeah.
Umeona? Sana tegemea mimi I have to get nyama hapa. Lakini why steak? Why Wakanda? Why extravaganza? Coming up next tunaleta vitu vingi. Umeona? Exactly. Kwa mfano kama kila mwaka we have to introduce vitu vitatu. Kwa hiyo Wakanda ilifanya kazi mwaka mmoja ikashika, tuka introduce steak, na trust me along the way kuna baadhi ya product ambazo tulianzisha na zikafeli.
Oh. Mkaachana nazo.
Yani zikafeli kabisa kwenye execution.
Okay.
Zikafeli, lakini sasa unajua ni mtu wa nje huwezi kuelewa.
Huwezi jua.
Huwezi kuelewa, lakini sasa product, yes, you do product test mpaka mwisho, alafu inafeli, alafu you accept, unaona okay fine, niweke pembeni hii. Sio muda wake. Na ikifeli sio kama imefeli haihitajiki.
Yes.
Ni nzuri lakini sio muda wake. Exactly. Kwa hiyo timing pia, timing ina matter. Umeona?
Okay.
Exactly. Kwanza kuna product ambayo unataka kuitoa leo lakini no, you're supposed kutoa labda next year. Uvumilivu wa mtu kusubiri huo utakuwepo, unajua? Mtu atakuja atakuuliza, wewe bana, mbona unajua tuongezeeni vitu.
Yeah.
Yes, mkianza kuwa hivi curious mnataka kuongezewa vitu, tumieni vilivyopo, alafu boom, kitu kingine kitaletwa.
Yeah.
Unajua? Kwa sababu kila kinachokuja kinaleta battle between our own product. Sio battle kutoka kwenye product zetu na product za mtu mwingine.
Yes.
Kwa hiyo sisi tulichokitengeneza ni battle ya ndani. Leo ukiniuliza like kitu gani ambacho kinatumika sana pale, nitakwambia extravaganza. Umeona? Extravaganza.
Extravaganza ndio inakuwa na topping nyingi.
Exactly.
Hivyo vitu ambavyo ni nini?
Yani korombezo vimekuwa vingi sana.
Yeah.
Na kila kitu kimeongezeka.
Okay.
Umeona? Yenyewe ina waffles humo ndani, ina coconut, ina some Roman biscuits, unajua? So the normal Wakanda ukiachana nayo kuna hii extravaganza. Sio, umeelewa vizuri? Kwa coming back to package ya threesome, unasikia hata neno lenyewe. Yaani sisi we are not serious.
Yeah.
Na serious exactly.
Very creative.
Ukitaka kuwa creative pia au kuendesha kitu chako kwa ubunifu, jitahidi uweke userious pembeni.
Yeah.
Sasa ukishaweka userious mwingi, na maana umeshaingia kwenye normal zone. Na normal zone sio zone ambayo tunataka kukaa. Umeona? Kwa lazima ziwepo hata lugha zingine ambazo kidogo ziko sheki au PG.
Yeah. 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 Yeah.
Umeona? Lakini everything else runs, man. Kwa product tulizonazo, tuna ulezi, tuna mchele, tuna mahindi ambayo iko na mixer ya muhogo. Yes, alafu baadhi ya toppings ambazo tunatumia ni korosho, almonds, umeona, chia seeds, chocolate, peanut butter, karanga zenyewe, umeelewa?
Yeah.
Some extra maziwa. Yaani hivi vitu vyote ukivichukua, mi naona kama package nzima hii iitwe tu mapenzi, yani mambo mapenzi tele.
Yes, yes.
Exactly. Kwa hiyo ni
Alafu kuna maziwa ya unga, sio? Yeah.
exactly ndio hiyo milk powder.
Yeah.
Kwa hiyo afu aishii hapo, aishii kwenye kuwa tu na vitu hivyo. Inakuja kwenye how do you create au how do you design ile art. Kwa sababu mi huwa napenda kusema if I want to describe uji wetu, nitatumia term ya artful porridge.
Yeah. Kwamba yeah.
Ni art. Yaani ni uji ndio, lakini ni art. Kuna
Kwa sababu hata ule mwonekano tu, ile picha ikipigwa ile hatari sana.
exactly. Kabisa. Na kizuri ni kwamba kile unachokiona ndicho exactly unachokipata.
Yes.
Kwa hiyo ukija kuona hiyo no.
Sio mnatudownloadia picha internet wapi?
Exactly.
Kile kile ambacho ukitaka kukiona kwa kukishika unakipata.
Kile kile unachokiona unaweza kufanya hivyo.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo yani na tumeweza kumaster hicho kitu kila siku. Inakuwa ni kama mtu ukiwa laboratory, unajua usikosee kitu, yani hichi uweke kwa kiwango kinachotakiwa, ndio unajua ukizingua basi hichi inakuwa sio kizuri tena.
Okay.
Yeah, kwa hiyo we also get to do training most of the times jinsi ya kuandaa ile art. Na unajua as time goes ile art inavyozidi kustick kichwani ndio inabaki kama our trademark. So if you see that then you know kabisa this is Habpap.
Okay.
Exactly. Kwa hiyo it's gonna take a long time kuendelea kumaintain kwenye game into, kuwapa watu nafasi ya kutumia uji, na sio uji tu, uji na zaidi. Umeona?